Umeona?
Sawa, lakini ile kauli yako Shabani, kuna baadhi ya mafansi sasa wakaamini kwamba wai Shabani anaongea vitu kama hivyo wakati kashinda na amevuta mkwanja pale baada ya kushinda. So watu wengi wakawa wanaamini kwamba au ngumi hazina pesa, na ndio maana baada ya ushindi kama ameweza kumuonea wivu hivi Mandonga. Watu wengi wamekuwa wakizani hivyo kwamba tayari umeshapata donge lako baada ya ushindi. Why sasa umuonee yeye wivu kwenye kupata hiyo promotion?
Unajua kinachonuma mimi naenda kucheza na Mandonga, lakini Mandonga aliandaliwa kwa promotion kubwa sana. Ndio maana nilipofika Songea mimi nikakaa katika mazingira magumu sana, unaona, mpaka nikapelekwa watu wakaja kunichukua katika sehemu ile kufikia kanipeleka hoteli. Mpaka kaoneka kaa bwana, chukua laki 6 hizi, acha Mandonga akupige. Nikamwambia mimi sio mpumbavu, unaona, mimi kule nilipotoka nimeacha watu, wale watu wategemea mimi nifanye vizuri, umeona. Leo hii wale watu walivyonisapoti, leo hii nichukue hela, umeona, alafu nikubali kupigwa, nikirudi kule nawaambiaje wale watu walikuwa wananisupport? Mtu anakupa hela ya kula, hujamfanyia kazi yoyote, kwa sababu atakao kufanya vizuri ulete heshima, umeona. Leo nachukua pesa inanisaidia nini? Umeona. Nikaamini, nikamwambia tusikilizeni, niambie kama bondia akafanya mazoezi atafanya vizuri, lakini kama akafanya mazoezi ya kubeba magogo na kupiga miti kuwatisha Watanzania, mimi nitamwadhibu. Na kweli nafikiri nimemwadhibu, nadhani wewe mwenyewe uliona mpaka alipoteza mwelekeo, maana alikuwa kama kilema anatembea. Kwa hiyo na sasa waone basi kama Kaoneka jamani, kuna kitu kakifanya kikubwa pamoja na vitisho vyote vile, lakini kaingia kafanya kazi nzuri, basi waone kazi yangu.
Sawa, Shabani, sasa hivi umeingia katika music pia. Hapo pia fans pia wanaamini kwamba bondia vipi, imekuwaje, haina hela ama vipi? Why umekuja kwenye music sasa?
Unajua mimi ndio kama nakwambia, mimi ni mtoto wa kimaskini. Nimekosa kwenye ngumi, basi kwenye hapo kwenye muziki basi najaribu. Nikakutana na mwanangu Badloso, nikakutana na Benz 2 muziki, unaona bana, nikakutana na Masen Selector, nikaelezea hisia zangu. Umeona hisia zangu kutoka bana, hisia zako hizi kweli zinasisimua. Tukae chini tutengeneze kitu. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza nilivyofuata, kwa sababu Badloso alikuwa mwanangu wa karibu sana. Lakini Ben 2 ni producer, umeona, na Masen Selector ni producer, wanafahamia na Badloso. Kwa hiyo Badloso akanikutanisha na wale watu tukakaa. Nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah imetengenezwa kitu na Watanzania wamekipenda, wamekukubali. Na hii sio mwanzo. Umeona, mwanzo wa kitu hichi bado kinakuja kitu kingine. Nitakuwa na wanangu wao na msanii mkubwa. Yaani mimi nataka nitangaze njia yangu mpaka watanielewa tu.
So wengine wanaamini kwamba kwenye ngumi umeshajitengua na unafanya tu music.
No, mimi ni boxer. Ngumi ndio kazi yangu niliyozoea. Mimi mwezi wa 11 inshallah Mungu akijalia naweza nikapigana tarehe 12.
Okay.
Umeona? Nagombania gari.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo bado nina nafasi kubwa ya kufanya vizuri na naahidi wa Tanzania, Zanzibar kwa vile walivyonipokea, umeona nilipokuwa kwenye boti ile mpaka niliposhuka, umeona, yani jinsi walivyonipokea mimi mpaka nilitoka na machozi. Kasema kule nilipotoka sijapata samani, alafu kule ndo naishi, lakini huku Zanzibar ni mgeni nimekuja, support kubwa naipata kama hii. Umeona, akasema da kweli, yani kweli Mungu anaweza kutikia mazingira sehemu nyingine sio ulipotoka. Kwa hiyo nikajisikia faraja sana.
Okay, sawa. Kwenye career yako ya ngumi sasa hapo tuweze kuizungumzia. Umeweza kusema kwamba mwezi wa 10 unapigana tena pambano lako jingine na unagombania gari hapo.
11. Yeah.
Ile target ya kufika international sasa tunataka tufahamu leo kwa upande wa Shabani.
Target ya kufika international ipo.
Yani mipango ipoje sasa hapo kufika huko?
Mipango iko vizuri, umeona bana. Na nilikuwa mimi niondoke niende Ujerumani. Lakini kuna mazingira fulani, unajua mimi natafuta pesa. Huwezi kunitoa hapa niende Ujerumani kwa sababu milioni 3.
Okay.
Umeona? Mimi nataka pesa. Kwa hiyo ndio maana nikakanseli. Kama naweza kucheza hapa Tanzania, nikaikiwa gari, nikaikiwa labda na milioni 2 au 3. Kwa nini nisicheze hapa kwangu? Ukanisafirishe unipeleke huko mbali afu nipe hela ndogo. Inakuwa ile maana. Ndio maana nikakubali nicheze hapa kwanza nyumbani.
Boxing ya Tanzania sasa hivi Shabani, jinsi ambavyo unaona, jinsi ambavyo imekuwa, unaizungumziaje?
Boxing ya Tanzania kwa sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu imekuwa kubwa sana. Unajua zamani Kaoneka alikuwa akipigana, akifika mtaani ukitembea tu watu ukikutana na mtu kichochoroni wa kukimbia jote atanikaba huyu. Lakini sasa hivi Kaoneka kwa sababu ya ngumi tu.
Kwa atatembea njiani watu Kaoneka njoo tupige picha. Kwa hiyo ile inaleta hamasa, yani niweze kuendelea kufanya vizuri, na ndio maana nimesema bondia nitakaye kuja kukutana naye tena atapigwa kipigo mpaka kufa.
Hatari. Na tutegemee mwezi wa 10 hapo kama vile ambavyo umeweza kutuambia.
Mwezi wa 11.
Mwezi wa 11. Yeah, sawa.